Moja kati ya vyama vikongwe barani Afrika ikiwemo CCM juzi kati ilikuwa inaadhimisha miaka 48 ukiwa kama mwanachama au mdau wa Chama cha Mapinduzi, lakini upinzani wana hoja za msingi kwamba CCM bado haijawafikia Watanzania kutatua hoja zao kwa asilimia 100. Una lipi la kusema hii?
Okay, unajua kuna jambo moja watu wanashindwa kulielewa. Unaposema sasa ni miaka 48 tangu serikali ya Chama cha Mapinduzi ingie madarakani na haina ilichofanya, mimi naona utakuwa aidha una shida ya akili au una shida ya uelewa, kwa sababu ukifanya tathmini ya kutoka mwaka 77 mpaka sasa unaona kabisa serikali ya Chama cha Mapinduzi nini imefanya. Kwanza, jambo kubwa ambalo ni muhimu kwa Watanzania, serikali ya Chama cha Mapinduzi imeweza kuwaunganisha Watanzania mkoa mmoja kwenda mwingine, wilaya moja kwenda nyingine, ambayo ukirudi kwenye historia za nyuma ilikuwa ni changamoto. Hilo ni jambo la kwanza, lakini wenzetu ili hawalioni. Wao wanaamini maendeleo labda serikali ya Chama cha Mapinduzi imfikishie mtu fedha mkononi. Hakuna hiyo sera, hiyo haipo duniani. Hata mataifa yaliyoendelea hayakuendelea kwa miaka 48, yalitumia zaidi ya miaka 100, mingine yalitumia 200. Ukitazama Chama cha Mapinduzi mengi wameyafanya katika nchi hii.